Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Ulionaje juzi Diamond Platnumz Simba baba lao akimwambia Baba Levo kwamba achia hiyo ngoma Baba Levo kabla mimi Diamond Platnumz sijafumua mawe yangu.
Kwani Baba Levo msanii? Baba Levo msanii?
Ni msanii yule, hujui ngoma zake?
Msanii wa wapi?
Ngoma zake zile za shusha shusha shusha, hujui ngoma ya Baba Levo shusha ile?
Baba Levo chawa sio msanii. Baba Levo ana support kazi za Diamond na chawa Diamond. Baba Levo hayupo kwenye 10 bora wasanii wala 20 bora wasanii wala 30 bora hayupo. Mbona hivi nyinyi mbona Watanzania mnashindwa kuelewa? Na Baba Levo anapokea mshahara kwa sababu ya uchawa, sio usanii. Baba Levo amepiga show wapi? Anatua zake wapi? Maana yake alipo Diamond na yeye yupo. Na ameshakwambia alipo bosi yeye nyuma. Sasa unaniambiaje msanii? Yeye ni chawa kama vile Mwambino kapiga show pale, na ana vijimbo vyake viwili vitatu viwili nne vitano ni vya kuonekana. Ya. Amemaliza. Yeye msanii, yeye ni chawa.
Sasa mbona Diamond kamwambia achia ngoma yako hiyo na mimi nifumue mawe yangu?
Si ndio kuishia mipango? Ndio kuishia mipango. Kwa nini Baba Levo asimwambie Mwambino toa ngoma yako ya mwisho nitoe ngoma zangu? Hapo sawa. Sio Mwambino amwambie Baba Levo toa ngoma yako ya mwisho mimi nitoe magoma yangu. Oya. Kama dongo la kwa Makonde umefeli babu. Sisi hatuna mwisho. Sisi kila Ijumaa bakola.
Kwa hiyo walikuwa wanampiga dongo kijana huyo.
Dongo la Makonde lile bana, nyinyi tatizo lenu nyinyi hamjasoma magazeti juto, mkafungua yale mabano mkaja kupata jibu.
Kwa hiyo
Lile dongo la Makonde.
walikuwa wanazima morning call.
So angezima single again. So wametoa ngoma hapa katikati, wanamwambia hadi wasanii wengine uchwala kutoeni ngoma, toeni ngoma zimeenda wapi? Lile dongo la Makonde. Sawa bana. Sisi tuliosoma sabu tushaelewa. Sasa Baba Levo msanii. Sasa bado kichupa kinatoka kishukutu. Hiyo ngoma morning hii. Hiyo ina remix hujua.
Ile morning call.
Kuna chafu mle yupo Marekani aliyekuwa wewe umesikia sauti?
Ile morning call.
Harmonize kipindi kila kiposti ya ngoma kuna sauti moja mzito kama ya kwangu unaisikia kwa mbali. Anakuja mamba anakuja kumaliza mwishoni verse ya mwisho. Wewe umesikia? Sasa video ndio iko yo mwamba. Ndio mtajua umwambie Isa Azam atoe ngoma au Isa Azam aendelee kuongea ujinga.
Kwa hiyo Diamond hana mawe ambayo ameahidi kuachia.
Hana mawe bana. Mipango yake imeisha.
Nina mawe na promotion mimi Mondi.
Mawe gani sasa? Wewe umesema mwaka huu kwako na nyimbo mbili tu, Zuena na Yatapita. Ndio mawe.
Yeye akasema na mawe yako jikoni yana.
Usijizime data. Sasa alisema mwaka kwake. Au tunasahau?
Sasa si ndio mawe hayo ameahidi kutoa?
Wakulungwa mnasahau, sasa alisema mwaka wa kwake.
Ndio amesema mawe yako jikoni yanakuja.
Yako wapi?
Bado siku rasmi sasa.
Mawe na ahadi. Hadi tarehe fulani natoa ngoma, ndio imeisha hiyo. Usituambie mimi natoa ngoma, natoa ngoma, natoa ngoma, ngoma utoe. Sasa tuambie hapa katikati, Ramadhani ikiisha anafanyaje? Hebu niambie. Si uliniuliza swali hilo? Yuko pale na shehe na anapole redio sijui na mapua kama mimi sijui nini, akasema Ramadhani ikiisha
Nitaanza nilipoishia.
ataanzia.
Alipoishia kwenye Zuena pale.
Kwa hiyo kumbe ameishia alipoishia na kaishia. Si ndio? Ameishia alipoishia na kaishia.
Yatapita.
Ameishia alipoishia na kaishia. Biashara imeisha.
Kwa hiyo yatapita, amepita na amepita kabisa.
Wawe bize na Makonde.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond ni mtazamaji wa Harmonize.
Ha? Lili modo wake sasa hivi. Lili modo, unajua nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Nimemsikia Mr. Pimbi interview yake amefanya na nani wale?
Au so.
Sijui nani hao sitaki kuwataja, naweza nikawapa content. Hao Mambolunga hao. Lil Wayne alikuwa kwenye lebo
Lil Wayne.
ya Bad.
Birdman.
Mwamba wa pala yule. Ana meno ya dhahabu yote, almasi. Sio dhahabu, almasi, madini yote. Sawa? Lakini mwisho wa siku sasa alikuwa mtoto wa Bad. Kamtoa mtaani huyu.
Kwa hiyo Birdman alimtoa Lil Wayne mtaani.
Of course. Mwisho wa siku nani tajiri sasa hivi?
Lil Wayne.
Nani msanii namba 1?
Lil Wayne.
Nani ana hela?
Lil Wayne.
Na Lil Wayne akafungua kesi kuwadai fidia na hela na Bad akalipa.
Kwa hiyo mutoe hazina zenu za kwamba Harmonize bila fulani, Rayvanny bila, sawa. Lakini si biashara. Harmonize alivyotoka si amelipa hela?
Sita pale.
Rayvanny alivyotoka si amelipa hela? Ni biashara. Lakini leo hii huyo huyo mtoto wake Harmonize ndio msanii namba 1 Tanzania. Ndio msanii bora mwaka wa pili Tanzania. Kwa hivyo ni vitu vipo. Mwalimu akapinduliwa. Sio, unanielewa? Allah ndo anapanga nani apande juu, nani ashuke kwa wakati, nani apande hivi, nani apande kwa wakati. Sio, unanielewa? Kwa hiyo acheni upuuzi wa kwamba eti mwalimu atabaki kuwa mwalimu, iko kitu hakipo. Tyson,
Mike Tyson
alikuwa na mwalimu wake coach. Lakini Tyson mwisho wa siku akampiga mwalimu wake kichapo kikali cha mbwa mwitu, akataka kumuua yule. Kisa upuuzi huo huo, mimi mwalimu wako bwana, nisikilize. Mwalimu kibano kibano. Mwalimu mimi naenda kupambana juu pale, natoka jasho napata hela. Naona napata kula kupitia mimi. Wewe walimu wako ni nini? Timu. Akaleta walimu wengine na akaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu utabaki kuwa mwalimu, mtu mwenye kipaji chake na elimu yake atabaki kuwa na mwenye elimu yake. Umesoma sijui? Kwa hiyo watoe upumbavu wao unaoongelea. Chris Brown leo hii ndo ameachiwa ushukani na Usher Raymond. Sawa bana, mambo ya kubang dunia mzima. Lakini Usher ndo alikuwa namba 1 duniani.
Usher Raymond.
Yes. Lakini Usher mwisho wa siku alivyotoa kwenye collab ile nyimbo ya Flame akaona da, huyu dogo janja sio mtu mzuri huyu. Huyu atakuwa nimpe tu kijiti chake. Haina jinsi, nimeshazeeka sasa hivi. Bwana wenzetu wanakubaliana mazingira. Usher kuna mimi umri umeshaenda, then kanyonga nyonga nikavunja msuli hapa, mambo akawa mengi. Huyu mtoto mdogo huyu. Au sio bana? Kamkabidhisha kijiti.
Kijiti je.
Maisha yanaendelea. Si mwalimu wake. Lakini mwalimu sasa hivi kapinduli kuanzia mziki mpaka kubang mpaka maendeleo. Ni vitu vya kawaida. Sasa nyinyi kibongo bongo hapa mna yule mwalimu wake ana adabu. Unaweza kuwa mwalimu na kuvunjiwa heshima vile vile kama una heshima. Kwa sababu unaweza kuwa mwalimu na ukawa taila. Unaelewa? Kwa hiyo Mwambino sawa. Atakuwa teacher kwa dogo janja. Lakini dogo amezidi kuwa teacher Konde. Yaani wewe mwalimu, tuseme mwalimu wa science. Lakini Makonde kaja kuwa mwalimu wa mathematics. Sasa hesabu ndio kila kitu duniani. Umeelewa sijui? Haya mambo mengine haya science natuambia mpaka leo hajaja kugundua ng'ombe anakunywa majani anatoa maziwa. Science gani sasa hii? Kama mnashindwa kutambua. Kwa hiyo tukajua kabisa kumbe mathematics ndio kila kitu. Magazeti ndio kila kitu. Peo makipeo ndio kila kitu. Kama muelewi, kwa sababu watu wengine mnanisikiza shule hamjaenda. Mnajua peo makipeo wenyewe? Mnajua magazi juto? Kwa hiyo Makonde sasa hivi kawa teacher Konde. Teacher. Unajua teacher ile? Baba Levo alikubali ile. Anajua kabisa mamba kweli teacher. Na kweli kawa mwalimu. Mfano bora kwa wasanii wote wa Kitanzania watakuwa muige Harmonize. Waache kuigaiga mambo ya bigi ya kijingajinga yale. Wamuige mtoto anachokifanya. Juzi wanatudanganya hapa eti pensi na ile miwani lake kubwa kama la kuvulia vulia samaki ile eti zimeisha dukani. Kweli?
Zimeisha Kariakoo.
Eti zimeisha Kariakoo. Maduka kibao zile nguo zipo. Unasemaje eti Diamond alivyovaa zile ngoma na lile miwani lake la kuvulia samaki ile beach eti zimeisha? Why?
Alivaa miwani fine.
Si lile miwani lile la kuvulia samaki papa lile baharini unafanya hivi. Na ile pensi wana tweet zimeisha. So wanaharibia biashara watu Kariakoo. Zile ziko kibao babu.
Wanasema miwani na pensi aliyovaa Diamond zimeisha Kariakoo.
Wewe unajua miwani bana, ile sio miwani bana. Ile sio miwani. Ile inaitwa tupu, tuk tupu. Unajua tuk tupu? Yaani kitu ambacho unajizuia kwenye macho ukiwa baharini, unaangalia samaki au unaenda kwa au wenyewe wanasema kutalii. Sometimes wazungu waenda kutalii chini kabisa deep kuangalia samaki, kwa unavaa ile tuk tuk pamoja na vile vidudu vyao kama na gas. You know what I'm saying? Pumzi. Unaingia chini huko unaangalia samaki, kila kitu kuwepo. Kuna viumbe, unajua kuna viumbe viko chini ya ardhi. Unaelewa sisi hatujawahi kuviona, wazungu waenda kuviona, wanatupigia picha kule na kila kitu na wanakuja kutuonesha kwenye media. Ile sio miwani babu.
Ile pensi
Ndio zimeisha dukani, anasema muongo. Zimeisha wapi Tanzania zile pensi moja na miwani? Ziko kibao Kariakoo. Wanaliu, yani wanatafuta njia tu, mnyelewa sijui, ya kujifanya wao wamo. Mmeshapotea. Si mkubaliane mazingira. Zile nguo ziko kibao dukani.
zimeisha.
Zimeisha wapi bana watu upuuzi wao?
Zimeisha Kariakoo nguo alizovaa Diamond.
Alafu katweet yeye mwenyewe eti. Wewe unamwona yuko sawa yule? Wewe ingia studio tutolee ngoma. Hayo mambo sisi tuachie sisi, kuna udaku zetu. Hayo mambo tuachie sisi na udaku wetu.
Yaani unaacha kutweet vitu maana watu waambie nguo zimeisha dukani. Waache uongo uongo bwana. Na haya mambo ya kuongea Baba Levo anaongea yeye. Ndio maana nimekuambia mipango hamna, mnakataa. Yaani anasema na tweet nguo zimeisha Kariakoo, mwenzake anamaliza show huko mbele huko. Watu kibao.
Ana tweet nguo zimeisha Kariakoo wakati wa Harmonize huko Australia.
Makonda anachukua kijiji na wazungu wake huko. Taa kibao, taa zile zote hizo ni macho matatu zile. Wanasema iPhone 14. Maana kuna iPhone 11 na kuna iPhone 14. Ndio zile kule. Waache kuongea ongea vitu vya kijinga. Mnaenda kuna biashara za watu, mtakuharibu biashara za watu bwana. Mziki umewashinda, mtamkaribu biashara za watu Kariakoo, si ndio? Waacheni na wafanya biashara wafanye maisha yao. Vitu vikiisha utajua wao, kama vijaisha utajua wao. Na hivi vitu vya kuongea Musa Azam, Isa Azam, sijui nani, sijui baba, Chibaba na Baba Levo. Una tweet vipi wewe? Mwambino? Wewe tuambie bana, mimi mwezi ujao natoa ngoma, tukuelewe. Tuambie bana, mimi nina ngoma na show South Africa au na show Australia. Na wewe nenda basi Australia pale ukajibu mapigo. Maana umeenda Marekani umerudi mapema mwenyewe. Makonde umemwacha, si ndio? Si alienda kule. Makonde alivyoenda Marekani sasa kaenda. Akachungulia kona, akarudi hapa. Akarudi kwa tulia. Marathon.
Neno moja.
Unajua atatuambia bana, nenda kurenew show yangu Benini, Ujerumani.
Sana show Kampala Uganda.
Kampala Uganda. Kampala Uganda maana yake nini? Sisi tunataka mbele. Ugaibuni huko hapa, sisi tunajua kibongo bongo hapa, ki Afrika Afrika hapa, Diamond huko kote kashamaliza.
Kwani Kampala Uganda sio mbele?
Hapa. Ukina Chameleone hapa. Mwanangu analia sasa bado pale mapokezi kibao tu. Nenda mbele huko. Tuone wanaume wako uko wapi. Huyo Makonde Uganda amejaza kijiji mara ngapi? Anaenda kama kwake, Kenya anaenda kama nyumbani hivi. Na safari tu wazetu hatuendi huko. Tushachoka sisi.
Neno moja kwa Diamond na Baba Levo kwamba kuna magoma yao wanakwenda kuyafumua.
Wakae chini washauriane. Na watoe ngoma zinazoeleweka. Haya mambo ya kike hatutaki.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.